Hatimaye safari ya kuwaaga wapendwa wetu watano waliopoteza dunia kwenye ajali ya gari iliyotokea jana mkoani Singida imemalizika hapa Dar es Salaam katika makao makuu ya ofisi za Azam Media hapa Tabata, ambapo tumeona watu maarufu mbalimbali na viongozi pia wa kiserikali wamejitokeza hapa kuja kuaga miili ya wapendwa wetu mitano, miili ya watu watano, ambapo walikuwa wote wakifanya kazi hapa ndani ya ofisi za Azam TV, ambapo kwenye kuaga mwili huo tumeona viongozi kadha mbalimbali akiwemo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alikuwepo hapa, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda naye pia alikuwepo katika kuaga miili hii ya watu watano. Na viongozi wengine ni tumemwona pia kamanda huyu, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa naye pia alikuwepo katika kuaga, lakini pia alikuwepo mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe naye pia alikuwepo pole kwa wafanyakazi au uongozi wote wa Azam Media ambao hao ndio wamepatwa na msiba huu mkubwa. Naweza nikasema ni msiba wa kitaifa kwa sababu tumeona taifa jinsi lilivyoguswa na msiba huu, na ikumbukwe waandishi hao wa habari au wafanyakazi hao wa Azam Media walikuwa na kwenda mkoani Geita katika wilaya ya Chato kwenda ku hafla za uzinduzi wa ukabidhiwaji wa hadhi ya hifadhi ya taifa ya hifadhi mpya sasa ya taifa ya Burigi Chato, ambayo hii imekabidhi kwa leo ndio imegewa hadhi hiyo, au sherehe hizo au hafla zimefanyika leo wilayani Chato, ambapo mgeni rasmi au Mheshimiwa Rais ndio alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya uzinduzi wa hifadhi mpya ya Burigi Chato, ambapo hawa waandishi wote watatu walikuwa wakienda huko kwa ajili ya hafla hiyo, lakini kwa bahati mbaya Mungu amewapenda zaidi, imetokea ajali na hao wamepoteza maisha wakiwa katika harakati za kwenda katika harakati za kimaendeleo zaidi za kitaifa. Kwa hiyo hapa kama unavyoona watu wengi wameguswa sana pia. Umemwona hapo Jacqueline Wolper, yes, naye yupo hapa, ameamini amekuja kuaga miili hiyo mitatu. Lakini pia yupo msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, naye pia yuko hapa. Lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Arumeru ameongozana naye, yupo hapa, tumemwona na Haji Manara wakienda kuaga miili hiyo ya wafanyakazi wa Azam Media, miili mitano, ambapo kwenye miili hiyo kwa taarifa za awali ni kwamba miili mitatu itapelekwa mikoani, ambapo ni mwili mmoja utaenda mkoani Iringa, mwingine utaenda Bukoba mkoa wa Kagera, na mwingine utaenda mkoani Tanga. Huko ndugu wameshapatikana na ndugu ndo wamejitokeza hapa kuchukua miili hiyo ili tayari kwa kuweza kuisafirisha. Lakini miili mingine miwili kama sijakosea, yote itazikwa hapa Dar es Salaam, kwani siku ya leo itakwenda kuzikwa hapa jijini Dar es Salaam. Bongo5 Media Group tunatoa pole kwa ndugu jamaa pia na uongozi mzima wa Azam Media Group na wafanyakazi wake kwamba tunawapa pole kwa msiba huu mkubwa kabisa, sio tu kwenye ofisi yao lakini pia kwa taifa zima. Hili ni pigo pia kwa tasnia ya habari hapa Tanzania, na ndio maana tumemuona waziri mwenye dhamana Harrison Mwakyembe akija hapa naye pia kutoa pole, kwa sababu huu ni msiba ambao umeipata tasnia nzima ya habari hapa Tanzania. Langu jina ni Godfrey Mgala. Unaweza ukatucheki pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, kote huko tunapatikana, na pia unaweza ukatoa maoni, mawazo, ushauri kwa chochote kile kupitia hapo chini. Unaweza ukaacha maoni yako hapo Facebook, kwenye comment hapo kwenye YouTube, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii mingine kama nilivyokuambia huko Facebook, Twitter na Instagram, kote tunapatikana kwa jina la Bongo5. Tu follow huko pia. Lakini kwa ushauri wa chochote kile kuhusiana na hiki nilichokifanya, unaweza ukanitafuta pia kwa ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina Mgala TZ, lakini hata Facebook pia unaweza ukaingia huko, natumia jina la Godfrey Mgala, unaweza ukaingia huko kote ukanipata na ukaacha maoni yako, kwa sababu naamini unaweza ukawa na mchango pengine mkubwa zaidi.
Unakaa tu nani wewe?
Ilinga hiyo. Subiri.
Ndugu bwana Salim Hando bado unasubiriwa kwenye ile gari. Ipo kwenye kona tu hapo. Nambari zake ni TDQQ. Yuko kwenye kona. Namba yake ni DQU. Toyota Coaster. Aingie tuwahi kwenda kwenye mazishi.
Salim Hando, Florence Dibale, Silvanus Kasongo, Said Haji, Salim Hando, Florence Dibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wambi, goodbye. Salim Hando, Florence Dibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wambi, goodbye. Hatukupenda we hivi, nyie kuwa mbali nasi, ona natokwa machozi. Goodbye, goodbye, goodbye.
Nataka tunaambia pikipiki tunakwenda nani? Pikipiki sijui.
Kwa wafanyakazi wa Azam TV kuna ile basi ya kubebea staff ambayo tutawaondoa kwenda kwenye Manzese sasa hivi.
Life yeah, for which hope live your life like there is no tomorrow. Remember, be faithful, be humble, God bless.
Tiba. Uko sehemu gani? Uko sehemu gani? Uko sehemu gani? Mimi sehemu gani? Ah, okay. Karibu. Kwa tafuta wewe.
Ila wewe
Upande gani? Huko unaona.
Yes, poa poa.
Kawaida.